السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن تنزل عليهم السكينة وتحفهم الملائكة وتغشاهم رحمة ويذكرهم الله في من عنده. آمين آمين آمين. Tukiendelea na kitabu chetu Mawsuu Ahkam Janaiz cha mwandishi Abu Ammar Mahmud al-Misri, maudhui yetu tulionayo ambayo ni dafnul mayit. Nataraji sana biidhnillahi tabaraka wa taala kwa leo huenda tukaimaliza maudhui hii kwenye kitabu chetu hichi. Ukurasa tunaondokea nao ni ukurasa 341. Anasema kwa kuanza kuuliza suala, qala ahadu a'immati almasajidi, anasema, ananukuu, alisema mmoja katika viongozi wa misikiti, maimamu wa misikiti, mmoja katika maimamu wa misikiti alisema hivi: inna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam akhbara, ya kwamba mjumbe wa Allah rehma na amani zimshukie yake ametoa taarifa, anna muddata baqa'i almayit almu'min fi qabrihi, kwamba muda wa kubakia muumini kwenye kaburi lake, yaj'aluha Allah lahu kasalati al-asri au dhuhuri, Allah hufanya ni kama vile kuisali sala ya alasiri au ya dhuhuri. Muda wa kubakia maiti muumini kwenye kaburi lake atabakia muda gani? Muda wake ni kiasi cha kuswaliwa swala ya alasiri au swala ya dhuhuri. Anauliza sasa swala, fahal hadha sahihun, kauli hii ya mmoja katika hauma viongozi wa msikiti kwamba maiti ya muumini aliyekufa akizikwa, muda wa kubakia kaburini kwake, baada ya hapo hautoona tena mwili wake, ni kiasi cha sala ya alasiri au dhuhuri. Je, kauli hii ni sahihi? Anasema jawabu, i'lamu anna zamana binisbati lilmayit, tambua muda kwa upande wa maiti, yadhhabu sari'an, unakwenda kwa spidi sana, kaannahu laysa bishay'in, kana kwamba hamna chochote. Amata Allahu rajulan mi'ata amin, Allah alimfisha mtu fulani kwa muda wa miaka 100. Falamma ba'athahu, alipomfufua, alipomzindua baada ya kwamba amekufa, kampa uhai. Qala, kasema Allah, kam labitha, umekaa muda gani wewe? Qala, akasema labithtu yawman au ba'da yawmi, nimekaa siku au nusu ya siku. Huyo amefishwa ikapita kitambo cha miaka 100, lakini alipopewa uhai akaja juu akaulizwa, umekaa muda gani hapo? Jawabu lake anasema labithtu yawman au ba'da yawmi, nimekaa siku moja au nusu ya siku au sehemu tu ya siku, yani sijakamilisha. Wahia mi'atu sanna, na hiyo ambayo ikahesabu ndio miaka 100. Kule imekwenda spidi kiasi hicho, huku ni tofauti. Kwa yeye amehesabu kwa ile spidi ni siku moja au nusu ya siku, huku ni miaka 100.
Wakadhalika ahlul kahfi, kadhalika watu wa pangoni, labithu fi kahfihim, walikaa pangoni mwao 300 sinina wasdadu 9, miaka 300 na ziada ya 9, yani 309. Wa huwa naumu, na ni usingizi. Wa naumu laisa kalmauti, na usingizi si kama kufa. Kalala ni sehemu, lakini si kwa amekufa. Almautu asrau fi dhahabi alwaqti, na mauti yana spidi zaidi kwenda, yani yana spidi zaidi katika mwendo wa wakati. Wa aulai lamwatu alladhina matu lahum, na hao mauti waliokufa wao matu ambao wamekufa, lahum mundhu sinina tawila, wana miaka mingi. Lahum mundhu sinina tawila, wana miaka mingi. Tajiduhum kaannahum ma marrat alaihim duhurun tawila, utawakuta wao kwa hisia zao na ufahamu wao, kwa ile spidi wanasema kana kwamba hakujapita zama zozote, hakuna muda mrefu uliopita. Duhuru jamu ya dahar, kana kwamba hapajapita zama nyingi. Kaannahum alana matu, kana kwamba wamekufa hivi sasa hivi. Qala Allah ta'ala fima anta min dhikraha, kwa lipi wewe uwe mwenye kutaja hiyo saa ya kiyama? Ila rabbika muntahaha, Mola wako ndo anayejua ukomo wa saa ya kiyama lini. Innama anta mundhiru man yakhshaha, wewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lako na jukumu lako ni kumkumbusha na kumtahadharisha yule ambaye anayeogopa hiyo saa ya kiyama. Ama lini na wakati gani, ule si wajibu wako, si jukumu lako. Innama anta, hakika si vinginevyo wewe Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mundhirun, ni mwenye kumuonya. Mundhiru ni mwenye kumuonya, man, yule ambaye yakhshaha, anayekiogopa hicho kiyama. Mundhiru man yakhshaha, ni mwenye kumuonya yule ambaye anaogopa saa kiyama hiyo. Kaannahum, kana kwamba wao, yauma yaraunaha, siku watakapokiona hicho kiyama, lam yalbathu, hawakukaa, illa ashiyatan au duhaha, jioni moja au asubuhi moja, jioni moja na asubuhi moja. Yani hesabu zinakuja katika mazingira kama hayo, ni muda ambao ni mfupi sana. Suratu Naziat aya nambari 43 mpaka 46. Kwa hivyo kwa mujibu wa swala la muulizaji au amequestion mmoja katika maimamu wa msikiti kwamba je, mauti ya muumini, maiti ya muumini, almayitul mumin, hubakia kaburini kwake, Allah hujalia muda wake ni kama swala ya alasiri au swala ya dhuhuri. Kubakia maiti ya muumini ndani ya kaburi ni kama swala ya alasiri au swala ya dhuhuri. Je, hili ni sahihi? Jawabu ambalo tumeliona hapa bado hatukujibiwa moja kwa moja kwa mujibu wa swali lilivyoulizwa. Kaonesha tu kwamba muda unakuwa unaenda spidi zaidi kwa mtu aliyekufa kiasi ambacho hawezi kujua amekaa muda gani, hawezi kuhesabu. Wewe huku utajua kwa sababu unaona, lakini kule ni spidi kubwa, hajui. Kwa hiyo mwisho wa siku ngapi atakwambia ni moja nusu ya siku, lakini amekaa muda mrefu kwa sababu ile spidi iliyokuwa nayo. Lakini je, mauti ya muumini yanakaa kwa muda gani? Baada ya muda inakuwa hakuna muda gani? Jibu hatukulipata, lakini mbele inshallah taala tutapata majibu kwa mujibu wa swala hilo. Anasema hal almayit yasma'u salama wal kalama wa yash'uru bima yuf'al ladayhi, je, maiti anasikia salamu, anasikia maneno na anatambua kile kinachofanywa mbele yake. Wayash'uru, na anatambua na kuelewa bima yuf'al ladayhi, kinachofanywa mbele yake. Anasema hadhihi mas'alatun ikhtalafa fiha ahlul ilmi, masala haya wanawachuoni wametofautiana. Wa sunna qad bayyanat fiha, na sunna zimebainisha katika masala hayo, baadhi al-ashya, baadhi ya mambo. Faqad sahha anin nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama, imesihi kutoka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, anna al-abda, Mtume anasema hivi, anna al-abda idha wudiya fi qabrihi, kwamba mja anapowekwa kwenye kaburi lake, wansarafa an-nasu anhu, watu wakaondoka kamwacha, fa innahu yasma'u qara'an ni'alihim, usikia ile michakato ya viatu vyao, namna wanavyotoka akaenda ile migongo na milio ya viatu vyao anaisikia. Maiti anapokuwa kaburini, watu wakaondoka, vile wanavyoondoka anasikia namna wanavyokita nyayo zao kwenye ardhi, anasikia. Wa akhbara ar-rasul sallallahu alayhi wasallam annahu ma min muslimin, tumekatoa taarifa, hakuna muislamu yoyote yamurru biqabrin muslimin, anapita kwenye kaburi la muislamu, fayusallimu alayhi, akatoa salamu kwenye kaburi hilo, wa huwa yaarifu fi dunya, na yule bwana anamjua katika ulimwengu, anajuana, illa radda Allahu alayhi ruhahu, Allah amrejeshia huyo maiti roho yake. Faradda salam, faradda alayhi salam, na yeye anamrejeshia salamu, anaitikia ile salamu ambayo ikapewa. Unzur al-Istidhkar libni Abd al-Barri, qala Sheikh Ibn Taymiyyah, qala Ibn Mubarak, thabata an-nabi sallallahu alayhi wasallam inda al-haqqi sahib al-ahkam. Wa hadha al-hadith sahahahu Ibn Abd al-Barri, hadithi hii ameisaisha Ibn Abd al-Barri rahimahullah ta'ala, wa dhakarahu Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala fi kitabi Ruh, na kaitaja hadithi hiyo Ibn al-Qayyim Allah mrehemu fi kitabi Ruh, wa lam yataaqabahu na wala hakusema chochote, hakuionyesha kwamba hadithi dhaifu, yani akainukuu kaacha kama ilivyo. Kwa hiyo yeye amesema sahihi Ibn Abdul Barri, na Al-Qayyim akaisema kitabu chake, walam yataaqabuhu, lakini hakusema chochote, hakutia lake kwamba hadithi dhaifu au hadithi kadha, ameinukuu ameweka kuonyesha kwamba amesapoti na maneno ambayo ikasema Abdul Barri, kama kinyume chake basi angebainisha. Ni miongoni mwa wanachuoni ambao wamekuwa na msimamo huo kwenye hadithi. Warubama yuayidu hadha, na huenda pengine hili linatiliwa mkazo, anna rasula sallama, kwamba mjumbe wa Allah rehma na amani juu yake, kana idha kharaja ila almaqabiri, Mtume sallama anapotoka kwenda makaburini, qala, usema hivi, assalamu alaikum dara qaumin mu'minin, amani iwe juu yenu enyi watu wa miji hii waumini. Dara qaumin mu'minin, nyumba ya nyi watu waumini, amani juu yenu. Ya dara qaumin mu'minin, amani iwe juu yenu. Sasa nasema hadithi akhraja Muslim, wa ala kulli takdirin, na kwa kila aina ya takdir, yani tukichukulia idha iftaradhna, kama haya tuchukulie hivyo, tukisema hivyo, mahama qulna, kwa makadirio vyovyote tutakavyozungumza, bi anna almayita yasma'u, maiti anasikia. Chukua kwa maiti anasikia, wala sio wasiwasi, chukua hivyo au kinyume chake, lakini wewe chukua maiti anasikia. Fa inal mayita la yanfa'u ghayrahu, maiti lakini hawezi kumletea manufaa mwingine yote, walau sami'ahu, hata kama atamsikia. Hapa shekhe anataka kutanabaisha kitu ambacho watu kupitia maneno haya wamekuwa na kasumba, wamejenga dhana, kwa kuwa maiti ananijua mimi, najuana kabla hajafa, basi huenda kujuana kwake na mimi nikienda pale akirejesha salamu, basi mimi naweza nikamtaka haja yote yule, kwa sababu tunajuana. Sasa nasema hivyo wote kama anasikia, lakini maiti hawezi kumletea manufaa yoyote asiyekuwa yeye, hawezi kumletea manufaa walau samia, hata kama ataweza kumsikia. Yani anau la yumkinu an yanfauka, an yanfaaka, hawezi kuletea manufaa yeye maiti. Yani annahu, yeye maiti, la yumkinu, haiwezekani, an yanfaaka almayitu, akunufaisha wewe maiti. Idha da'auta Allaha inda kabrihi, ukienda pale kwenye kaburi kamwomba Mungu Mbele yake, kwa sababu na yeye ndiko pale, kwamba itakuwa sababu yeye kunufaishwa kupitia na yeye, hakuna hilo. Kama anahu la yanfauka idha da'awtahu nafsahu, kama ambavyo ilivyo hayatokunufaisha ikiwa utamwomba yeye kama yeye. Anasema haya, kuna watu huenda kaburini kwa sababu ya usharifu waliokuwa na utukufu waliokuwa nao. Sisi hatuwaombi hawa, bali liyukaribuna ila Allahi zulfa, watusogeze kidaraja kimanzila kwa Allah. Kwa hivyo nakuwa karibu yake, nikiomba Mungu anipokele haraka, kwa sababu nipo karibu na sharifu, mtu mwema, mcha Mungu huyo. Sheikh anasema uwe karibu naye, umwombe Allah kwa sababu upo karibu naye aliyekufa pale, hakuna manufaa yote, au muombe yeye kama yeye, hatokuletea manufaa yote. Sikiliza maneno yafuatayo: wa duauka Allahu inda kabrihi, na dua yako wewe kumwomba Allah lakini kwenye kaburi lake huyo maiti, mu'takidan lidhalika maziya, ukiitakidi kwa jambo hilo kwamba kuna kitu nitakipata, maziya, kuna kitu cha ziada ambacho huyu bwana anacho kitanisaidia mimi kwenye dua yangu hii. Unaitakidi kuna kitu kiitwacho maziya, sifa fulani ya huyu bwana itanipa nguvu kwenye dua yangu, naitakidi hivyo. Jambo hilo kulifanya ni bid'a min albid'i, ni bid'atu min albid'i, ni uzushi katika uzushi, ni bid'a katika bid'a. Wa duauka iyahu, na wewe kumuomba yeye, shirkun akbar, ni shiriki kubwa, mukhriju min almilla, inayokutoa katika imani kwenye Uislamu. Kwa hiyo kuomba Allah mbele yake unaamini kwamba hii dua kuomba karibu na kaburi la huyu bwana kuna ziada fulani ya midu yangu kukubaliwa haraka kwa sababu yeye kuwepo karibu na mimi. Hii itakuwa ni uzushi katika bid'a. Ama kumuomba yeye kama yeye akunufaishe kwa sababu ya usharifu wake na wema wake, hapa sasa umekufuru zaidi. Hiyo ni shiriki kubwa na inakutoa katika mila kwenye Uislamu. Ndio kuna bid'atun mukaffira na bid'a ghairu mukaffira. Kwa hiyo kuomba ukijitahidi kwamba hapa huenda nikapata faida yote ni bid'a, lakini kumwomba yeye kama yeye ni shirki, ni bid'a inayokutoa kwenye Uislamu. Sasa kuna watu wanaomba, unaomba maiti, namuomba Allah kunipo karibu na maiti huyu wako wakati eneo. Huo ni uzushi, haifai tena, inakupelekea kwenye shiriki. Shiriki ndogo hiyo inakuingiza kwenye shiriki kubwa ikiwa utaendelea na hali hiyo. Sitafika pale ujenga imani. Lakini kumwomba yeye kama yeye, naomba msaada, kitu ambacho hana uwezo nacho na yeye amekufa, hilo jambo ni shiriki kubwa na inakutoa katika Uislamu. Kuna watu siku za sikukuu, na inakuja kesho kutwa siku ya Eid al-Hajj, Eid al-Adha, watu bwana, ndio siku wanapojaa makaburini. Baada ya swala tu ya Idi, watu wote ukimbilia makaburini, wamejaa makaburi na kule na mengineo, watu wamejaa sana kule. Nini imani yao? Kwamba leo siku ya Idi na mimi nimekuja kuwakumbuka hawa, kuwaombea dua pale pale, na mwenye anamuomba Mungu kupitia yule aliyekwenda kuombea dua pale, naye anaomba dua pale kwa Allah, anaombea yule, anaomba. Sawa, sheria inatuambia tufanye ziara kwa maiti wetu, lakini kitendo cha kuhusisha siku maalum siku hii kwamba ndio siku yako kwenda kufanya ziara, huu ni uzushi, kwa sababu hakuna dalili inayosema lazima siku ya Idi. Ikiswadifu nafasi yako imetokea siku imekwenda sawa, lakini ikiwa wewe umejipangia kila Idi uende pale, ni kosa. Usifanye Muislamu hivyo, unarithiwa wewe, watu wanakuona, jamii yako inakuona, watu wako wanakuona, na wao watarithi. Sasa hujui nani mwisho wa siku atafika kufanya ibada pale na akafanya shiriki kubwa, utakuwa ni chanzo. Uislamu unaharamisha jambo la haramu na njia kwenda kwenye haramu. Swala jingine, idha lam yudfan almayitu faakalatu sibau au dharatuhu riyahu, ikiwa maiti ya kuzikwa wanyama wakali wakamla au upepo ukamtupilia mbali, fahali yuhasabu fil qabri, je, atahesabiwa kwamba huyu ni katika watu ambao wamezikwa kaburini na atakuwa na adhabu zile zile? Naam, wa yakunu naimu au aladhabu ala ruhi, ndio ni miongoni mwa watu ambao tayari wameshazikwa hao, inakuwa neema yake au adhabu yake kwenye roho.
Lianna aljasada qad zala wa talifa wa fania, mwili umeondoka, umeharibika na umetoweka kabisa. Wa in kana hadha amran ghaibiyya, ingawa jambo hili jambo la ghaibu, la astati'u an ajzima, siwezi kukata moja kwa moja, bi anna albadana la yanaluhu min hadha an-na'imi au al-adhabu, kwamba mwili huu hautoweza kupata neema wala adhabu, walau kana qad faniya wahtaraka, ijapokuwa utakuwa umepotea, umetoweka na umeungua. Lianna al-amra al-ukhrawi, kwani mambo ya akhira, la yastati'u al-insanu an yuqisahu ala al-mushahid fi dunya, mambo ya akhira mwanadamu hawezi kuyakisia kama vile ambavyo yeye anavyoshuhudia katika hii dunia tulikuwa nayo, hawezi kukata moja kwa moja. Qult, nasema walau tafarraka aljasadu fi baqai al-ardhi, hata kama mwili wa kiumbe utatawanyika katika viwanja, katika maeneo ya ardhi, fallahu qadirun, Allah ni mwenye uwezo, an yajma'ahu marratan ukhra, anaweza kujumuisha mara nyingine, liyanala qistahu min an-na'imi wal adhabi, apate sehemu yake ya neema au adhabu. Wallahu a'lam. Tuchukulie hivyo, hatuwezi kukata kwamba mwili hautopatikana, lakini ataadhibiwa kwenye roho yake na mwili. Kwenye roho yake ima neema itapata roho yake na adhabu itapata roho yake, sah. Lakini sasa hatuwezi kukata kwamba moja kwa moja itakuwa ni vigumu kupatikana mwili au adhabu kwenye mwili haipatikani, bali kwenye roho tu peke yake. Hatuwezi kukata. Kwa nini? Anasema Allah tabaraka wa taala, wallahu ala kulli shay'in qadir. Hata kama ameliwa na wanyama, katupiliwa mbali, katawanywa katika ardhi, upepo mpaka hajulikani, basi Allah anaweza kwa mara nyingine tena kujumuisha mwili wake ule ukakaa sawa na akaendelea kuonja adhabu. Hilo Allah analiweza. Kwa nini? Kullama nadhijat juluduhum, kila ngozi zao zinapowiva zikaungua, hamna ngozi tena, imewiva imeungua, hakuna ngozi tena, mwili wa mwanadamu haupo, ameshateketea, kaungua yote, bakia jivu tu, hamna kitu. Allah anasemaje? Badalna juludan ghairaha liyadhuqu al'adhaba, tunaleta ngozi nyingine waendelee kuonja adhabu. Ina maana katoweka, lakini bado amerejeshwa tena na hali endelea kuteketea. Yule Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam alipomuomba Allah tabaraka wa taala, arni kaifa tuhyi almauta, ya Rabbi, nataka unioneshe vipi unahuisha mtu aliyekufa. Awalam tu'min? Qala bala. Ibrahim, huniamini? Hapana, nakuamini, walakin liyatma'inna qalbi, moyo wangu upate kutulia zaidi, na kuamini Mola wangu. Yule jamaa akachanganya, nataka watu wafahamu kwa yakini. Akamwambia, chukua ndege wanne, fasuruhunna, uwajue vizuri, kila ndege mjue vizuri shakli yake, sura yake alivyo, na umpe jina lake, mjue ndege huyu jina lake hili, ukimwita unajua anakuja kwa jina lile. Ukishajua hivyo, wachinje vipande vipande, halafu rembea kwenye milima kutupa huko, kila kipande kisijulikane kimeenda wapi. Halafu thumma du'uhunna, waite moja baada mwingine kwa jina lake, yatina kasaya, watakujia kwa spidi kubwa, kila mmoja anakuja kama alivyokuwa mwanzo. Sasa vipi Allah shinde kurejesha mwili wako akaukusanya kwenye kaburi lako na ukaendelea kuangamia? Kama ni neema ukapata, kama ni adhabu ukapata, ishindwe vipi? Haiwezekani kwa Mungu, ni jambo jepesi tu hilo kwake Allah. Wallahu a'lam, na Mungu anajua zaidi. Hal adhabu al-qabri ala al-badani au ala ruhi? Sasa hapa ndio amekuja kuleta masala ya kurefusha zaidi. Je, adhabu ya kaburi ipo kwenye mwili au kwenye roho? Al-aslu annahu ala al-ruhi, asili adhabu iko kwenye roho. So sometime unaweza kukuta wewe unaadhibika, unateseka, unanyanyaswa, unapigwa, unatafunwa, lakini hatuoni nyoka ikikutafuna pale sisi. Umelala umetulia, lakini unakiona cha mtema kuni. Roho yako ndio yenye kuwa na kuchakarika na kwenye adhabu hizo. Wa asili ni kwenye roho. Lianna al-hukma ba'da al-mauti au ruh, hukumu baada ya mauti ni roho. Wal badanu juthatun hamida, Na mwili ni jimwili ambalo limeshaoza, limetulia, kuna chochote. Walihadha la yahtaju albadanu ila imdadi libaqaihi, kwa hivyo mwili unakuwa hauhitaji kuendelea kukuzwa ili endelee kubakia. Unakuwa unaoza, unaharibika. Fala yaakulu wala yashrabu, mwili unakuwa hauli wala haunywi. Bal taakulu alhawam, bali wenyewe mwili unaliwa na wale wadudu, kwa utabakia huo utakwenda zake. Fal aslu annahu ala ruhi, asili ni kwenye roho. Lakini qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, lakini amesema mwanachuoni Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, amesema mwanachuoni huyu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika mashekhe walioifufua na kuipa nguvu kweli kabisa sunna au ule utaratibu ambao Mtume salama ameuacha na masahaba akaendelea nao kuwa nao, miongoni mwa hao ni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Ndio maana akapewa Sheikhul Islam Ahmad Ibn Taymiyyah. Na kuonesha hilo, wale vinara wa bid'a, firqatu almubtadi'a, huyu wanamsema sana na wanathubutu wengine kumwita kafiri, kama Mashia, kwa namna ambavyo amewarudi kwenye baadhi ya fikira zao upotofu kweli kweli. Turudi kwenye asili, tusitumie akili zetu. Basi baadhi yao wanamuita huyu ni kafiri, wanamuita kafiri. Subhanallah, nini ukafiri wake? Na ukimwambia mtu kafiri na ikawa sivyo, ukafiri unakuwa ni wewe. Sababu kubwa ni kutetea msimamo sahihi na kuto kuzipa nafasi ya akili zetu kuliko maelezo ya Qur'ani au Sunna. Yaani hilo ndo kubwa ambalo Sheikh Islam Ibn Taymiyyah kalifanyia kazi kubwa sana. Tusitangulize akili zetu tukaweka nyuma dondoo. Akili zitusaidie kuifahamu Qur'ani au Sunna, lakini ikiwa Qur'ani au Sunna iko wazi, akili yako inaonekana haijafika, ukasema a hapana, ukajaribu tawili au kuikataa, hili tatizo. Turudi kwenye asili. Sasa wao kwa msimamo huu wakamwita huyu kafiri kwa sababu ya mambo wao anavyoeleza, wao wanatumia falsafa zao tofauti na yeye anavyoeleza kwa uhalisia wake, basi wanamuita kafiri. Sheikh Islam Ibn Taymiyyah akamnukuu anasema hivi, inna ruha, hakika roho, qad tattasul bil badani, huenda roho ikaungana na mwili, fayuadhabu au yunaamu maha, hii roho ikaadhibiwa au ikaneemeshwa pamoja na mwili, au mwili ukaadhibiwa au ukaneemeshwa pamoja na hiyo roho. Huku asili anasema ndivyo. Sheikh Islam Ibn Taymiyyah anasema roho qad tattasul bil badani, huenda ikaungana na mwili, fayuadhabu au yunaamu ma'a, ikawa mwili ukaadhibiwa na kuneemeshwa pamoja na hiyo roho. Wa inna li ahli sunna qawlan akhara, na hakika ahli sunna wana kauli nyingine ukiacha hiyo, bi anna al-adhaba au an-naima yakunu lilbadani duna ar-ruhi. Hii kauli nyingine ya sunna wanayo wanaizungumza, ukiacha hiyo, lakini hii kauli wanaizungumza kwamba adhabu au neema inakuwa kwenye mwili sio kwenye roho. Wa'tamadu fi dhalika ala anna hadha ru'ya hissan fil qabri faqad futihat ba'd al-quburi wa ru'ya atharu al-adhabi al-jismi. Anasema wametegemea katika hilo ya kwamba jambo hili limeonekana kwa hisia, saa si kwa njozi, kwa hisia unaona katika kaburi. Wakad futihat ba'd al-quburi, na kuna baadhi ya makaburi yalifukuliwa. Wa ru'ya atharu al-adhabi, ikaonekana athari ya adhabu ala al-jismi, kwenye mwili. Wa futihat ba'd al-quburi, na akafunguliwa baadhi ya makaburi. Wa ru'ya atharu an-naimi ala al-jismi, zikaonekana athari za neema kwenye ile miili. Wakad hadathani ba'd an-nas, walinihadithia baadhi ya watu, annahum fi hadha albaladi huna fi Unaiza, kwamba wao katika mji huu, yani Unaiza, katika miji iliyo katika Saudi Arabia, kanu yahfaruna lisuri albaladi alkhariji, walikuwa wao wanachimba kwa sababu ya uzio wa mji kwa nje.
Ndani ukafunguka ule. Fawujida fihi almayitu, akakuta maiti. Qad akalat kafanuhu alardu, ule maiti akalat kafanahu alardu, ardhi imekula sanda yake, yani sanda yote imeliwa na ardhi. Wabaki jismuhu, lakini mwili wake umebakia. Sanda yote imeliwa na ule na ardhi, lakini mwili wake umebakia yabisan, hali ya kuwa umekauka. Mwili umebakia hali ya kuwa umekauka. Kama unavyoona baadhi ya watu wanakuwa hawaziki watu wao kimila yao, wanamweka pahala, wanamweka madawa, unakuta mwili umekauka tu yabis. Na huyu amekuta hivyo, sanda yote imeliwa, lakini mwili umebakia hali ya kuwa umekauka. Lakin lam taakul minhu shay'a, huo mwili haujala chochote, yani haujala chochote. Hata innahum qalu, mpaka wakasema innahum raau lihiyatahu, waliona ndevu zake. Wa fiya alhana, wa fiya alhina, kwenye ndevu zake ameweka ile hina, rangi zile. Wafaha alaihim raihatu, na ikatoka kwa wao faha, kutoka kwa njia upepo kaivuta ile harufu kwake, ikatokea harufu nzuri kupitia yule maiti. Kaatyabi ma yakunu min almiski, ilikuwa nzuri zaidi kama inavyokuwa kwenye miski. Fatawakafu, wakasimama pale. Wadhahabu ila sheikh, wakaenda kwa sheikh. Wasalu, wakamuuliza. Faqala, akasema da'auhu ala ma huwa alayhi, mwacheni kama alivyo. Wajannabu anhu, na kaini mbali na yeye. Wahfaru, ihfaru min yamin au min yasarin, acheni chimbeni kulia kwake kushoto kwake, tena eneo lingine hapo acheni. Walikuwa wanachimba mtaro ili kuweka uzio wa mji. Kwa hiyo sasa acheni, chimbeni kulia kwake kushoto kwake. Fabinawala dhalika, sambamba na hilo, kwa dhana hiyo au kwa maana hiyo, qala ulama, wamesema wanachuoni, inna ruha qad tattasilu bilbadani, roho inaweza kaungana na mwili. Fayakunu aladhabu ala hadha wa hadha, inakuwa adhabu kwa hivi na hivi. Wa rubama yustanasu lidhalika, lakini wakati mwingine huenda paka semwa au tukajiliwaza kwa maelezo kwa hadithi alladhi ambayo qala fihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema katika hadithi hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, innal qabra la yudayyaqu lil kafiri hatta takhtalifa adla'uhu. Tukiacha hizo kauli za watu kuona kwa hisia wakaziona athari hizo, lakini wayustanasu bil hadithi, huenda tukapata maliwazo tukazidi kujenga yakini kwamba hilo jambo linawezekana kwa hadithi ya Mtume ifuatayo ambayo inasema innal qabra la yudayyaqu ala kafiri, kaburi hudhikishwa kwa kafiri hatta takhtalifa adla'uhu, mpaka zile mbavu zake zitapishana. Yani kaburi ile hubanwa kwa kafiri, likishabanwa basi mpaka zile mbavu zake bwana zinatofautiana. Fahadha yadullu ala anna aladhab yakunu ala aljismi. Hii hadithi inaonyesha wazi kwamba adhabu inaweza kuwa kwenye mwili. Hadithi hiyo sahihun, rawahu Daudi, kitabu Sunna, wa Ahmad kapokea, wa sahahu al-Alama Albani rahimahullah fi Sahih al-Jami hadithi 1676. Kwa hiyo hadithi hiyo ina support kauli ya kwamba roho inaweza kuungana na mwili. Fahadha yadullu ala anna aladhab yakunu ala jismi liana al-adlaa fi aljismi, kwa sababu mbavu zipo kwenye mwili. Wallahu ta'ala ala wa alam. Allah mtukufu ndio yuko juu na anajua zaidi. Majmuu Fatawa Sheikh Uthaymeen juzu ya 17 ukurasa 431 mpaka 32. Kwa hivyo hiyo inaonyesha hivyo mwili huenda ukaunganishwa na roho, neema wa adhabu ikapatikana. Anasema hal adhabu alqabri daimun au munqati, adhabu za kaburi ni milele au zitakatika, itafika pahala zitasimama. Adhabu za kaburi ni daimun, ni zenye kuendelea milele, au itafika wakati adhabu hizo zitakatika. Anasema amma in kana al-insanu kafiran, anasema amma ikiwa mwanadamu ni kafiri, waliyadhu billah, Mungu atunusuru na kafiri.
Fa innahu la tarika ila usuli naimi ilayhi abada, hakuna njia yote ya kufikia neema milele. Wa yakunu adhabu mustamira, adhabu yake itakuwa ni yenye kuendelea. Wa amma in kana asiyan, ama akiwa ni mtu asi, wa huwa mu'minu, aliyekuwa ni muumini, fa innahu idha udhiba fi qabrihi, iwapo ataadhibiwa kaburini mwake, wa yu'adhabu biqadarin dhunubi, ataadhibiwa kwa kiwango cha dhambi zake. Wa rubama yakunu adhabu dhunubihi, itakuwa adhabu ya dhambi zake aqalla min albarzakhi, zitakuwa zimekuwa chache kwa sababu ya ile barzakh aliadhibiwa, alladhi baina mauti wa qiyami saa, baina ya kufa kwake na kusimama kwa kiyama. Wa hinadhin yakunu munqati'a, basi wakati hiyo itakuwa ni katika adhabu. Kwa kafiri never. Ama muumini, alikuwa muumini sasa kafa muumini, si mshirikina, lakini alikuwa ni asi, amefanya baadhi ya maasi yamemfanya adhibiwa, ataadhibiwa kipindi cha kutoka kaburini. Inawezekana adhabu zile ikawa ndio mwisho, zikakatika, zisiendelee tena adhabu hizo. Ama kafiri hakuna ujanja, hakuna mbadala. Anasema baadhi man yamutu lahum mayitun yahrisuna an yadfanuhu bijanibi tiflin wa yatafaaluna bidhalika wa anna lahu maziya ma hukmu hadha shay. Baadhi ya wale ambao wanakufa lahu mayit, wanakuwa wana maiti, yahrisuna ala an yadfanuhu, wanafanya pupa haraka kumzika bijanibi tiflin, wanamzika pembezoni mwa mtoto mdogo aliyezikwa muda mrefu. Watafaaluna bidhalika, na wao wakitarajia kupata fadhila zozote kupitia mtoto yule aliyezikwa pale pembeni. Wa ana lahu maziyatun, mtoto huyu ana faida fulani, ana mazia. Mazia ni sifatun khasa anazo huyu, zaweza kumsaidia ile sifa maalum. Ma hukumu hadha shay, nini hukumu jambo kama hili? Anasema hadha shay la asla lahu, jambo hili halina asili yote. Wal insanu fi qabri yu'adhabu, madamu kaburini mwake ataadhibiwa, au yunaamu, au ataneemeshwa, bihasabi amalihi, kwa mujibu wa matendo yake, la bihasabi man kana jaran lahu, si kwa sababu ya yule aliyekuwa jirani yake. Falidhalika la asla li hadhihi almas'ala, kwa ajili hiyo hakuna asli yote katika masala haya itlaqan, jumla, hakuna asli yote katika masala ya jumla, moja kwa moja hakuna asli yote, tunaweza tukakata hivyo. Fal insanu fil haqiqati fi qabrihi yu'adhabu, mwanadamu kwa uhalisia wake kaburini mwake ataadhibiwa, au yunaamu, au ataneemeshwa, bihasabi amalihi, kwa mujibu wa matendo yake. Sawaun kana jaruhu min ahli alkhairi, sawa sawa jirani yake alikuwa ni miongoni mwa watu wa khairi, au min ghairi ahli alkhairi, au si katika watu wa khairi. Hakuna sababu ya yeye eti kupata neema kwa sababu jirani yake aliyekufa ni mwema, au kuadhibiwa, au kwa sababu jirani yake aliyekuwa pembeni ni mtu adhabu. Jamani, ikiwa mtu hai hakuletei manufaa wewe na uovu wako uliokuwa nao, japo uko naye karibu, hakuna manufaa yote. Seuzi akishakuwa amekufa atakusaidiaje? Allah anasema kwenye Qur'ani, daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lut kanata tahta abdaini min ibadina salihin. Allah anapiga mfano kwa mke wa Nabii Nuhu na mke wa Nabii Lut. Hawa anasema walikuwa chini ya hawa mitume watukufu wawili, Mtume Nuhu na Lut, ni waja wetu wema, walikuwa chini yao, ni wake hawa. Tahta abdaini min ibadina salihin fakhanatahuma, hawa wakawafanyia hiana, wakawasaliti hawa mabwana zao, waume zao wakawasaliti. Sasa Allah sa falam yughniya anhuma min Allahi shay'a, hawa wawili Nuhu na Nabii Lut, ucha Mungu wao, utume wao, daraja zao walizokuwa nazo hazikuwanufaisha hawa, eti kwa sababu hawa ni waja wema na hawa wamefanya maasi, basi wataondoshewa maasi kwa sababu ni mke wa Mtume Nuhu na mke wa Nabii Lut, kwa hiyo watawasababishia hawa wapate neema.
Haikuwasaidia hao hata kitu. Falam yughni anhum min shay'in wa qila dukhula an-nar ma dakhla, ingieni motoni na wanaoingia motoni. Kwa hiyo ikiwa hapa duniani hawakuletea manufaa, seuzi aliyekufa ukasema ah, huyu mwema, mimi nikikaa hapa itakuwa hivi, hakuna faida yote, hakuna maslahi yote. Utaadhibiwa kwa namna yako mwenyewe, utapewa neema kwa mwenyewe. Wala taziru waziratun wizra ukhra, wala taziru waziratun wizra ukhra, hakuna mbaja atakayebeba mzigo wa mtu mwingine. Kwa hivyo kila mmoja kwa matendo yake mwenyewe. Kuzikwa karibu na mtu mwenye neema au mdogo, kwa sababu mdogo hana dhambi, napata fadhila zote, hicho kitu hakuna. Swala letu la mwisho katika maudhui hii anasema, hal sahihun, je, ni kauli sahihi annahu, ya kwamba idha udkhila almu'minu alqabra, muumini anapoingizwa kwenye kaburi, taatihi huriyatun, muumini huyu hujiwa na huria. Huria ni mwanamke mrembo katika warembo. Yanqatu aqduha, huyu mwanamke kidani chake kitakatika. Fayunadhimu hadha alaqda hatta taquma saa, halafu ataendelea huyu maiti muumini huyu ataendelea kukisuka, kutengeneza kile kidani, anakifanya hali hiyo mpaka kiama kitasimama. Je, hii kauli sahihi? Anasema hadha laisa bisahihi, hii kauli sio sahihi. As-sahihu, kauli sahihi, anna al-insana idha udkhila fi qabri, mwanadamu anapoingizwa kwenye kaburi lake, wasaalahu almalakani, akaulizwa maswala na malaika wawili, wa ajaba bisawabi, akajibu kwa usahihi, fusiha lahu fi qabrihi madda albasar, mwanadamu huyu kaburi lake linapanuliwa kiasi cha upeo wa jicho lake, anaona inakuwa pana kaburi upeo wa jicho lake. Wa atahu min rauhil janna wa naimiha, atajiwa huyu na neema za peponi, anajiwa na ile neema za peponi. Huyo maiti akishafunguliwa akajibu maswala yale, kaburi likatanuliwa, akaona upeo wa macho yake. Manake ni kama unavyoishi wewe, unaona upeo wa macho yako, kama unaona uko duniani unaona mwisho, basi unaona uko katika mazingira kama haya. Atahu min rauhil janna wa naimiha, anajiwa na hali au harufu fulani ya peponi na neema zake anazipata akiwa pale. Wayatihi amaluhu as-salih, na itamjia yeye amali yake sale njema aliyofanya, fi ahsani sura, katika sura iliyokuwa nzuri, namna ilikuwa nzuri kabisa. Wayabqa indahu, na itabakia kwake yeye. Hadha laysa bisahihi, jambo hili sio sahihi. Wasahihu anna al-insana, kwamba mwanadamu idha udkhila fi qabrihi, akiingizwa kaburini mwake, wasalahu almalakani, na akaulizwa na malaika wawili, waajaba bisawabi, akajibu kwa usahihi, fusiha lahu fi qabrihi madda albasar, huyu atapanuliwa kaburi lake upeo wa jicho. Wa atahu min rauhil janna, atajiwa na ile harufu ya kutoka peponi nzuri, wa naimi, na neema zake za peponi atazipata akiwa pale kaburini. Wayatihi amaluhu salih, na itamjia yeye amali yake nzuri aliyofanya, fi ahsani sura, katika sura nzuri kabisa. Wayabqa indahu, na itabakia kwake. Tayib, nikwambie ni lile swala liloulizwa kule, majibu yake tutapata mwisho. Kwa hivyo katika jibu la mwisho hili tunapata kule, je, swala la moja katika aima almasjidi, maiti ya muumini akishazikwa anabakia pale kaburini kiasi cha sala ya alasiri au dhuhuri, Basi kisha manake anatoweka, anakuwa hayuko pale. Majibu haya ndo tuliyapata katika hadithi ndefu tuliyosoma mwanzo mwanzo wa kitabu, namna mwanadamu anapokufa roho yake inakwenda mpaka huko, kisha baadaye anarejeshewa akiwa ndani ya kaburi lake mwenyewe, inaunganishwa, anabakia pale. Kwa hiyo kubakia zake pale ina maana yake hali ambayo imethibitishwa na dalili za hadithi, kuna miili imeonekana ina neema, ina maana mwili upo, inaneemeshwa, athari imeonekana, na kuna miili imeonekana kuadhibiwa. Hadithi ya Mtume mpaka zile mbavu zinapishana, kwa maana kwamba mwili unabakia pale. Kwa hiyo muumini mwili wake unabakia pale katika neema, na yule kafiri mwili wake unabakia pale kwa adhabu. Kwa hiyo hiyo ndio kauli ambayo inaonekana ndio jawabu sahihi katika maelezo ya mwisho na hadithi ambayo tumesoma huko nyuma insha Allah taala. Ndugu zanguni, tufike hapa insha Allah taala. Tumemaliza mambo makuu manne ambayo anapaswa kufanyiwa maiti wa Kiislamu kwa masuala ambayo yamekuwa ni marefu kila mlango na majibu yake kwa ufasaha mkubwa sana. Vipi maiti anakoshwa? Tumetiririka wewe. Vipi maiti anavikwa sanda? Tumetiririka wewe. Vipi maiti anaswaliwa? Tumekwenda. Sasa hivi ni mlango wa kuzikwa, tumehitimisha hapo. Kuna baadhi ya wadau wamekuwa na maoni tofauti kwamba ni vema sasa tukalifanya jambo hili katika hali ya practical, yaani kwa maana namna gani anakoshwa maiti. Tushapata theory sana, kwa hiyo tuingie kwenye vitendo ili tupate elimu kubwa zaidi. Kila mmoja anapotokezea na faradhi ya aina hii kwa jamaa wa karibu, au yeye ndio mhusika mkubwa, anaweza jambo kulifanya kwa sababu ya elimu aliyokuwa nayo. Mawazo haya tunaheshimu na tuweze kuyazungumza huko nyuma, bila shaka tutaangalia namna gani tunaweza tukayafanyia kazi kwa muda mfupi na tukapata faida kubwa zaidi insha Allah taala. Kwa tufike hapa katika maudhui hii, darasa inayofuata itakuwa ni taazia ahli maiti. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wasallam. Jazakumullahu khair.